Sasa nakwambia hivi, mimi najua kuoa, sijui kutoa talaka.
Kumbe ndio maana kinachokufanya hicho unifanyia mara yako ndani sana za usiku.
Kuna nini hapa?
Mimi simtaki mwenyekiti, mimi nataka talaka yangu.
Ngoja kwanza wewe, kabla ya kuongea chochote. Unazijua sheria za mwanamke mwenye makalio? Mimi kama mwenyekiti ninayesimamia haki na sheria za wanawake wenye makalio, kuna vifungu vyangu na sheria zangu ambazo nimeziweka. Je, unazifuata na unazifahamu?
Ndio navifuata tena navijua vizuri.
Muongo.
Unazifahamu eh? Soma vifungu. Soma kifungu hapo.
Mtukufu mwenyekiti, kwa ruksa yako naomba nisome vifungu vya sheria vinavyolinda haki za wanawake wenye maumbo makubwa almaarufu kama wenye shepu au wanawake wenye makalio makubwa kama ulivyosema wewe mtukufu. Kwa mujibu wa sheria ya heshima na ulinzi wa wanawake wenye makalio makubwa kama ulivyosema wewe mtukufu mwenyekiti, ni kosa kwa mtu yoyote yule kumsema mwanamke mwenye makalio hata kama kosa ni la kwake.
Mpaka hapo tayari umeshafanya kosa la kwanza hiyo. Ehe, nieleza mwanamke, shida nini?
Shida kubwa mwenyekiti, usiku bwana halali, anakaza kuchezea simu sana za usiku, anachati na wanawake zake. Nikimuuliza ananiambia anachati na marafiki zangu. Ananiambia kama mjinga sina akili. Sasa mimi simtaki, mimi nataka talaka yangu. Mimi nimemchoka.
Mwenyekiti huyu muongo.
Ngoja, soma kifungu.
Mtukufu mwenyekiti, kwa mujibu wa kanuni na sheria ya kifungu cha 102 kinasema asilimia 99.99 ya maneno atakayeongea mwanamke mwenye makalio ni ya kweli hata kama hayana ushahidi.
Ina maana chochote anachokiongea ni cha kweli hata kama hakina ushahidi mwenyekiti?
Ndio vifungu na sheria nilivyoviweka hivyo.
Sasa mwenyekiti, mimi nina ushahidi. Na huyo ushahidi anajua kila kitu kinachoendeleaga hapa ndani ili uamini kwamba huyu mwanamke ni muongo.
Mwite na sheria yako tusikie.
Jirani.
Jirani, toka ndani.
Jirani, naomba useme kila kitu kinachoendeleaga hapa ndani.
Mwenyekiti, huyu mwanamke ni muongo sana. Tena ni muongo sana huyu mwanamke mwenyekiti.
Ngoja kwanza. Jirani, geuka nyuma. Geuka jirani, mwenyekiti nimekwambia. Oh. Soma vifungu. Soma sheria za wanawake wenye vifuu.
Mtukufu mwenyekiti, kwa mujibu wa sheria na kanuni sura ya 75 kifungu cha 106 kinasema mwanamke mwenye makalio madogo almaarufu mwenye vianyamshenzi au vifuu kama ulivyosema wewe mtukufu mwenyekiti, asilimia 99 ya ushahidi atakaotoa ni wa uongo hata kama ana vithibitisho.
Umeona sasa? Mpaka hapo makosa mawili na kumleta shahidi wa uongo la tatu. Wewe sogea hivi. Unaleta ushahidi wa uongo hapa, una chochote. Sikiliza, mpaka hapa sasa hivi upo chini ya sheria. Msomee vifungu vya hukumu.
Mtukufu mwenyekiti, kwa ruksa yako naomba nisome sura namba 103. Kulingana na sheria na kanuni alizozivunja, adhabu zake ni kama zifuatazo: kulima mashamba ya jamii hekari zisizopungua 3 au kutoa faini ya shilingi 500,000 au vyote kwa pamoja.
Huyu atafanya vyote kwa pamoja. Sikilizeni, mkamateni huyo, mumpelekeni pale ofisini, asirudi kwao mpaka atakapomaliza adhabu zake hizo. Na kipindi anaendelea kutumikia adhabu zake, mchukueni mke wake mpelekeni kwangu pale.
Unasemaje mwenyekiti? Yaani umchukue na mke wangu uende naye kwako? Mwenyekiti, huo ni umalaya mwenyekiti.
Wewe unasemaje? Wewe unanizoea vibaya. Yaani mimi nafanya umalaya? Wewe, mimi na familia yangu mshenzi wewe. Mimi napigania haki za hawa wanawake wenye makalio, sio chochote kile. Mshenzi wewe. Na kipindi huwa nakaa kwangu kila siku utakuwa unaleta shilingi 10,000.
Shilingi 10,000 tena mwenyekiti.
Ndio maana yake.
Mimi hapa nyumbani kila siku namwachaga shilingi 5,000 mwenyekiti.
Kosa lingine hilo. Soma kifungu.
Ni kosa kisheria kuishi na mwanamke mwenye makalio makubwa kama hauna uwezo wa kumhudumia.
Hiyo adhabu yake nimekusamehe. Mkamateni pelekeni ofisini.
Mwenyekiti, majirani, hivi mnazielewa hizi sheria? Mwenyekiti, hivi serikali wanajijua hizi sheria?
Ukizijua wewe inatosha, peleka. Mtulinga, twende hivi.
Allah Allah Allah.
Somee kifungu.
Mtukufu mwenyekiti, kwa ruksa yako naomba nisome sheria za wanawake wenye makalio makubwa katika usafiri.
Ndio.
Nikianzia kile kifungu kidogo cha chini nitasoma kama ifuatavyo. Mpanda usafiri wa umma wa aina yoyote yule inapaswa ampe kipaumbele mwanamke mwenye makalio makubwa wakati wa kupanda, kushuka au kukaa, haijalishi ana umri wa aina gani.
Mzee, umesikia vifungu hivyo?
Kitu gani? Mbona mimi sielewi?
Mimi kwa majina naitwa Sterling Makote, ni mwenyekiti ninayesimamia haki na sheria za wanawake wenye makalio. Pisha hapo yule mwanamke aje akae.
Nini wewe? Mbona sikuelewi? Hivi unaongea nini? Unaongea bangi? Kifungu au kifungo hiko? Usiniletee bangi mimi.
Soma kifungu cha 104.
Mtulinga ukisimama zaidi ya dakika 3 bila kujitakia, kama kuna mtu amekaa, yupo hatarini kutozwa faini ya 500,000 au kurukishwa kichulachula au vyote kwa pamoja.
Mzee, utaruka kichulachula, utatoa faini au utainuka umpishe yule?
Mbona sikuelewi wewe? Unaongea nini? Kwa hivyo unaongea wewe kama nani kwanza?
Nimekwambia mimi ni mwenyekiti.
Mwenyekiti katika kitongoji chako, tarafa yako, wilaya yako, sio huko kwenye gari. Sikuelewi bwana.
Kwa unapingana na sheria zangu, si ndio?
Sheria gani? Vifungu gani? Mimi nimeanza kupanda ya magari toka wakati wa Nyerere, nikaja wala Hassan Mwinyi, nikaja Jakaya, nikaja Mkapa, mpaka Magufuli, mpaka leo Mama Samia. Sijaona sheria hizi. Sheria nazozijua mimi, mama mwenye mtoto mchanga, mama mwenye mjamzito, watu wazima kama sisi, tena wenye miguu mibovu, vilema, ndio anapitwa kwenye gari. Sasa wewe matamanio yako, kwa sababu mimi ni mpishi. Ah, wewe mwenyekiti huo fake huo.
Kwa maana yake mimi sheria nazotunga ni za kijinga, si ndio? Vijana, huyu mzee analeta mambo mengi, mpigeni pingu, tumpelekeni ni ofisini kule.
Mimi naumwa jamani, mimi naumwa mtu mzima mimi. Hamna hata huruma cha chembe ya huruma.
Mzee, wakupige pingu au unainuka?
Huku ni kuoneana kabisa. Huu ni unyanyasaji wa kijinsia. Mzee kama mimi hamna hata huruma hata chembe jamani. Mnanizalilisha kwa sababu ya matamanio yenu ya makalio. Ungekuwa mbunge ungekuwaje? Ungekuwa mkuu wa wilaya ungekuwaje? Mwenyekiti sijui mjumbe wa nyumba kumi tena kulipa ulipwi. Huku kuoneana sasa hivi. Sijawahi kusikia sheria hiyo. Huku kuoneana mimi miguu yangu miboko.
Bora wewe miguu ivunjike, kikubwa mtulinga ukae. Njoo mama. Pita hapa. Mimi nipo kwa ajili ya haki zenu. Pita.
Sitamaliza kabisa.
Usome kifungu konda.
Allah! Allah!
Mke wangu, hapa nilikuwa napitia vifungu vya adhabu vya wanawake wenye vifuu. Sasa nimeona kama nimewekea vyepesi vyepesi. Nataka nifanyie masahihisho, niongeze hapa kifungu cha kunyongwa hapa ili wapungue hapa mtaani, maana nikiwaona nasikia hasira mimi. Au wanasemaje?
Mme wangu, unajua mimi nishachoka. Hayo masuala kuwachukua wanawake za watu kuwajaza humu ndani, mimi nimechoka jamani. Sawa, najua unasimamia sheria zako, sijui mambo gani ya kipumbavu, ila ishakuwa too much sasa.
Sasa mke wangu, ngoja nikuulize swali moja. Hivi ushawahi kusikia nimefanya nao kitu chochote hao wanawake humu ndani? Au ushawahi kunifumania labda nimelala nao?
Hapana, simaanishi hivyo, namaanisha kipato chetu hakiwezi kukidhi mahitaji ya watu wote humu ndani.
Aha. Kuna nini?
Mwenyekiti, kweli sipo sawa hata kidogo.
Ngoja kwanza. Usilie. Wewe umefika kwangu mimi. Aya, eleza shida yako. Futa kwanza machozi.
Mume wangu ananisaliti, nimemfumania mbele ya macho yangu. Kibaya zaidi, yule mwanamke anamuuliza mimi ni nani, amenikana na amenifukuza.
Unaona watu mambo yao wanaoyafanya. Mimi nikichukuaga jukumu la kuongeza vifungu, wanaona mimi mwenyekiti mkatili au nawaonea. So, kwa hali kama hii nikichukua maamuzi magumu mimi nitakuwa nakosea. Eh? Unachohitaji nifanyaje?
Mimi ninachokuomba mwenyekiti, naomba unisaidie unikutanishe na mume wangu tusuluhishe. Mimi nampenda sana mume wangu na sipo tayari kumpoteza.
Hapana. Yaani hata kama bado unahitaji kuendelea naye kwenye mahusiano, lazima nimwadhibu. Siwezi kumwacha hivi hivi. Nitakutana naye kwenye vifungu. Yaani anakufukuza. Sikia, kuanzia leo hii utakuwa unakaa humu ndani kwangu. Sawa?
Asante.
Unasemaje wewe? Vyumba vyote umejaza wanawake za watu humu ndani. Kimebaki chumba kimoja tu cha kwetu mimi na wewe. Huyu atalala wapi?
Huyu atalala kwenye chumba chetu, mimi na wewe tutalala jikoni. Kuna shida gani?
Samahani mwenyekiti, nimeshamaliza kifungo changu, nilikuwa nimemfuata mke wangu.
Umemaliza kila kitu.
Ndio mwenyekiti.
Na ile faini yote ushatoa.
Vyote mwenyekiti.
Sawa. Adija. Adija.
Abe.
Changamka. Mwenzangu kuja kukufuata huko. Wewe ingia ndani. Jisikie kama upo nyumbani, sawa? Una bahati yako. Tungelala jikoni huko. Hebu nishauri. Ni adhabu gani inamstahili yule mshenzi kwa ukatili aliofanya kwa mwanamke yule?
Mtolee upumbavu wako mimi.
Kuna nini hapa?
Mwenyekiti, huyu ni rafiki yangu huyu. Nimetoka kumtambulisha bwanangu jana tu, leo katoka naye. Nataka nimkomeshe aache tabia za kutembea na mabwana za watu.
Hehe, mbona bwana huyo bwana mwenyewe kashindwa kumtuliza ndani, kanifuata mimi.
Tabia za kutegatega wanaume za watu tumuone kwanza.
Ngojeni kwanza. Wewe geuka hivi. Na wewe geuka hivi. Sasa nyinyi mnapigana. Mnajua sheria za wanawake ambao hawana makalio kwenye kupigana? Lufyambo, soma sheria za wanawake wenye vifuu kwenye kupigana. Sura namba 42 kifungu cha 5B. Soma.
Mtukufu mwenyekiti, kwa haraka haraka nitasoma. Sheria inasema wanawake wote wenye makalio madogo almaarufu kama vinyanyamshenzi au vifuu kama usemavyo wewe mtukufu wangu mwenyekiti, wakiwa wanapigana au kwa Kiswahili sanifu wakiwa wamefumbata ngumi zao, ni kosa kuwagombelezea mpaka mmoja wao atakapokuwa hoi au kukata moto, na katika wawili wao mmojawapo atapofanikiwa kumkata moto mwenzie atapewa zawadi nono kwa kufanikisha kupunguza kero katika jamii.
Ndio. Sawa sawa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi tulijua unakuja kugombelezea ugomvi, kumbe unakuja kuchochea ugomvi. Ah, hapana, sio haki kabisa. Sio haki, sio haki.
Wewe mnawegeuka hivi. Kumbe na wewe ndo wale wale. Njoo kwenye ugomvi na wewe.
Wakuchape upunguze kero kwenye jamii, mshenzi wewe. Haya, komba hapa sioni dalili ya mtu ambaye yupo hoi wala hakuzima, manake ligi inabidi liendelee, si ndio majirani? Na nyinyi majirani mmenifurahisha sana. Nataka majirani kama nyie mnao support vyembamba vipigwe mpaka vife.
Ndio mwenyekiti.
Shenzi. Uta na wewe? Sawa. Haya, piga.
Yaani wewe mwanaume nimechoka, nimechoka kila siku mimi nimechoka, nimechoka, nimechoka.
Sasa
Yaani wewe dakika moja tu umemaliza kweli mume wangu. Hivi wanawake wengine wanavyofanyiwa kama hivi.
Kuna nini hapa? Mbona mmoja ya watu ambao waga anapigania haki zao analalamika? Shida nini?
Ndugu mwenyekiti,
Ndio.
najua ni mambo ya aibu, lakini acha tu niongee.
Sema mama.
Huyu mwanaume tangia amenioa hajawahi kufikisha dakika 5 hata siku moja katika maisha yangu kwenye ndoa hii.
Wewe, hivi hujui hilo ni kosa kisheria?
Sasa mwenyekiti, haya ni mambo yetu binafsi. Tena serikali inaingilianaje kwenye masuala ya tendo la ndoa?
Kosa kivipi? We sheria na kanuni zangu ambazo nimeziweka juu ya wanawake hawa ambao nasimamia haki zao, hujui?
Tumefahamu.
Soma kifungu.
Mtukufu mwenyekiti, kwa mujibu wa sheria ya heshima na ndoa sura ya 27 kifungu cha 55, nitasoma kama ifuatavyo. Ni sheria kwa mwanamke yoyote mwenye makalio makubwa kupata haki ya tendo la ndoa ya raundi zisizopungua 3 au moja akiwa amelizia.
Aya, mama anaendaga raundi ngapi wewe?
Hata raundi haijakamilika. Sekunde mwenyekiti. Kweli mimi nitakuwa mwanamke wa aina gani? Hivi vikao vya wanaume uziliagi wewe?
Msiba mzito. Hilo kosa tayari kisheria. Lufyambo, soma kifungu cha hukumu.
Nitasoma mtukufu mwenyekiti. Kwa mujibu wa sheria, mtu yoyote atayepatikana na kosa la kutomlizisha mwanamke mwenye makalio, adhabu zake ni kama zifuatazo. 1, kupigwa faini ya shilingi 300,000. 2, kulima mashamba ya jamii yasiyopungua hekari 5. 3, kuchapwa viboko au vyote kwa pamoja.
Haya, utachagua hapo. Ni kuchalaze viboko sasa hivi hapa, ulime mashamba ya jamii, utoe faini ya shilingi 300,000, au urudi ndani ukamalizie huyu kumridhisha.
Sasa mwenyekiti, hizo sheria zako sawa, sijakataa, lakini kama unavyojua wanaume, ukishafanya hadi ukae kidogo ndo unaweza kurudia.
Sasa kama utakuwa unasubiri muda kidogo, inabidi umpe faini ya shilingi 100,000. Kwa sababu wewe kipindi unajivumilia wewe mpaka urudi, mwenzako unakuwa unamuumiza. Mpe 100,000.
Yaani mimi sijakataa, swala kimelala.
Utaingiza kama utambi. Unaenda naye mwehu.
Hebu twende bwana. Hebu twende bwana.
Mwenyekiti, mwenyekiti.
Ehe, subiri hapo hapo. Tena tulia hapo hapo. Ulifikiri sitakuona eh? Ulifikiri kwenye hii dunia unaishi peke yako? We, usinikonyeze. Mimi mwenyewe chenga kuliko unavyonifikiria. Hivi ulivyoniacha ukanikimbia, ukaniacha pale peke yangu, ukanitelekeza, ukaniachia bili, ukaniachia bili za chakula, bili za maji, gesi. Kama ulikuwa una hela, si ungesema kuliko vile ulivyonifanyia. Alafu mtu akikuangalia akikutizama unaonekana ni mtu mmoja mstaarabu sana, mwenye hekima zake, kumbe hamna lolote. Eh?
Samahani, ngoja kwanza. Unasema amefanyaje?
Sikia kaka, mimi sijui huyu ni ndugu yako, sijui nani yako, mimi sijui. Ila tu ngoja tu nikueleze ukweli. Huyu baba tabia yake ni chafu, tena ni chafu hasa. Tumekubaliana vizuri, tumechukuana vizuri, kanipeleka gesi, kanitumia vya kunitumia. Baada ya hapo kaniambia naenda kutoa hela, sasa hivi narudi. Alivyoondoka kimoja, kaacha bili zote, kaacha hela ya gesi, kaacha hela ya vyakula. Yaani sikumuona mpaka hii leo. Na ninavyokuambia mpaka nimewekwa ndani, nimepelekwa polisi, nimeenda kulipa hizo hela zote tulizozitumia siku zile.
Lufyambo, anaosema huyu ni ya kweli. Sitaki unidanganye. Anaosema ni ya kweli.
Ndiyo mtukufu wangu mwenyekiti, ni makosa yangu.
Kwa hiyo kumbe Lufyambo, mimi na wewe tunazunguka wote. Mimi najua upo pamoja na mimi. Tunapigania haki za hawa wanawake wenye makalio. Kumbe Lufyambo unanisaliti. Lufyambo unanizunguka. Kweli kikulacho kipunguani mwako. Dada, huyu mimi ni law student wangu. Yaani ni msoma vifungo wangu. Mimi ni mwenyekiti, nasimamia haki na sheria za wanawake wenye makalio. Sasa siamini, kwa sababu siku zote nipo naye tunapigania haki. Lufyambo leo unanifanyia hivi. Hujui sheria zinavyosema? Soma vifungu, mshenzi. Soma vifungu.
Nasoma mwenyekiti wangu.
Soma kifungu cha 54, kile kidogo cha pili nilichokifanyia masahihisho mwaka 2023 kile. Soma.
Kwa mujibu wa sheria ya heshima na haki za wanawake wenye makalio makubwa, inasema ni kosa kisheria kumdhulumu au kumfanyia ukatili wa kijinsia mwanamke yoyote mwenye makalio makubwa.
Soma kifungu cha adhabu.
Tasoma mwenyekiti wangu.
Changamka.
Kifungu kinasema adhabu ni kama zifuatazo: kutoa faini ya shilingi 400,000, kubeba taka za jamii ndani ya miezi 5, au kuchapa viboko, au vote kwa pamoja.
Wewe ulikubaliana naye shilingi ngapi kwanza kukupa?
150,000.
100,000. Chakula kilikuwa bei gani?
70,000.
70,000. Hiyo loji ilikuwa bei gani?
52,000.
52,000. Pamoja na polisi ulienda kutoa dhamana bei gani?
250,000.
250,000. Jumla?
Kama 500,000 hivi.
Haya. Toa hiyo hela, changamka. Na adhabu inayofuata sasa, hiyo kubeba taka na kusamehe, ila na kuchalaza bakola hapa mbele yake uone. Zile bakola tulizoenda kumfuata mtuhumiwa zilete hapa.
Mtukufu, kuna kifungu cha kujitetea.
Lala hapo. Yaani kuanzia leo simwamini yoyote yule hapa kwenye dunia. Lala, wewe Lufyambo unanisaliti mimi?
Mtukufu, nihurumie mtukufu wangu.
Lala Lufyambo, usinisumbue, nitakutia kichwa. Wewe unanisumbua. Mshika miguu walinzi, shika na mikono. Wanisumbua, shika.
Walinzi, leo na mimi mnanisaliti walinzi. Eh? Walinzi, mimi mwanasheria.
Mbona unavaa?
Kwani si nimeshamaliza tayari, tushamaliza.
Tushamaliza, mimi nimelizika.
Sasa kwani lazima ulizike sasa hivi? Sasa kama hujalizika tutafanya hata baadaye jamani, kwani lazima mambo ya kufanya sasa hivi?
Sheria ndo inavyosema hivyo? Au sheria zako ni kwa watu wengine tu, kwako hamna sheria?
Hamna, zisemi hivyo.
Soma kifungu kinasemaje.
Sawa. Leo nimepatikana leo. Kweli sheria msomee na kata mbele na nyuma. Haya. Kwa mujibu wa sheria ya heshima na wajibu wa ndoa sura ya 27 kifungu cha 55 nilichokifanyia marekebisho mwaka 2024 inasema kama ifuatavyo: ni sheria kwa mwanamke mwenye makalio makubwa kupata haki ya tendo la ndoa ya raundi zisizopungua 3 au moja kama mwenyewe atakuwa ameridhika.
Aya, mimi nimelizika.
Hamna.
Soma kifungu cha adhabu.
Sawa. Mtu atakayepatikana na kosa la kutomridhisha mwanamke mwenye makalio makubwa, adhabu zake ni kama zifuatazo. Namba moja, kutoa faini ya shilingi 300,000. Mbili, kufanya kazi za jamii. Tatu, achapwe viboko au vyote kwa pamoja.
Haya baba, ushuke chini kuchalaze viboko, ukafanye kazi za jamii, unipe faini 300,000 au uje unilizishe.
Viboko sichapwi, mashamba ya jamii siwezi kwenda kulima, faini natoa maana siwezi kuja kurudia tendo hapo. Bwana nikupe 300,000 bwana, naomba kurudia mimi nawezea wapi? Wenyewe ni wahovyo mimi. Haya, mwenyekiti na mimi leo kimenilamba kwisha habari yangu. Haya, shika mama. Hapo tumemalizana.
Ndio.
Ila leo umeniweza we mbwa. Mambo ya nilio, masharti na vifungo vya jamii kuniletea mimi mwenyewe. Haya leo kali. Haya.
Nikiripoti kutoka eneo la Kisarawe, jina langu ni Nasibu Ramadhani, mwandishi wa habari kutoka kituo cha polisi cha kati cha Kisarawe. Dada, habari yako?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Maua.
Maua, unahisi tukio linaloendelea hapa mtaani kwenu ni mwenyekiti ameonewa au ni haki yake?
Ni haki yake kukamatwa kwa sababu alikuwa anatunyanyasa sisi wanawake ambao tuna makalio. Na kingine humo ndani kwake amejaza wanawake za watu kibao. Yaani huyu mwenyekiti ni bora hata serikali ambavyo imefuata mkondo wake. Au mnasemaje wananchi wenzangu?
Na ndugu mpenzi mtazamaji, huyu ndo mwenyekiti mwenyewe. Naomba nimuulize swali. Ndugu mwenyekiti, unahisi ni haki yako kukamatwa au umesingiziwa?
Mimi kama mwenyekiti sawa, nilikuwa nasimamia haki na vifungu vya wanawake ambao wenye makalio. Kwa mimi nilikuwa nasimamia haki zangu na vifungu. Hebu soma kifungu cha 5.
Ndugu mpenzi mtazamaji, kama unavyoangalia hali si shwari.
Tunamtaka mwenyekiti wetu. Tunamtaka mwenyekiti wetu. Tunamtaka mwenyekiti wetu. Tunamtaka mwenyekiti wetu.
Afande, hapa hatuwezi kupita, mwache tu mtu wao.
Sawa mchi.
Tunamtaka mwenyekiti wetu. Tunamtaka mwenyekiti wetu.